Asilimia 90 ya vitu vizuri ni dhambi. Yaani asilimia, ukija kuangalia vitu vizuri vingi ni dhambi. Wanasema kunywa pombe dhambi. Kuvuta sigara dhambi. Kuwa na tamaa zako tu ambazo yani zinakufurahisha wewe dhambi. Kutoa rushwa ili mambo yako yaende dhambi. Kwichi dhambi. Ni hali mimi wanasema kunya basi tu. Yaani ni vile tu watu enjoy sana kwenye kunya. Ila kama tungekuwa tuna enjoy kwenye kunya, Biblia ingeruka na kunya. Mathayo 7:6, na alaaniwe anyaye mara mbili kwa mwezi, kwa maana hatauona ufalme wa mbingu. Kunya ingekuwa issue. Hey, hey. Pastor anakuja anakuambia, njoo nikwambie mtumishi wa Mungu, kunya si dhambi. Biblia haijakataza kunya, ila inabidi unywe kwa kiasi. Watumishi wale wanafunzi wa Yesu kipindi kile wanamlalamikia, Bwana, mbona huyu anatembea na anayekunya? Yesu, enyi amini amini nawaambieni, sijaja kwa ajili ya wenye haki, bali nimekuja kwa ajili ya wanaokunya ili wapate kuokolewa. Picha la shetani isingekuwa eti nyoka, hamna. Picha la shetani ingekuwa bonge la bata linalisha kila mahali watu. Ye shetani ana dhambi. Wadada kanisani, mchungaji nisaidie, naharisha. Sasa hiyo ni pepo la kinyesi. Pepo la kinyesi lishinde katika jina la Yesu. Anyway, tuachane na mambo ya kunywa, tuongelee mambo ya maana, au sio? Kijiji hajui hata kutekeleza majukumu yake. Unajua ni jukumu la mzazi kumsomesha mwanaye. Ndio maana mshua Ana make sure watoto wameenda shule, wamepata elimu ya msingi. Anajua kuwa elimu ni ufunguo wa maisha, watoto wawe na maisha mazuri, wawe na akili safi. Very good. Dingi yeye hana hela. Kwa hiyo anataka kufanya kama karo yako, yani ada yako wewe ndio kisingizio cha umaskini wako. Mmekaa tu hapa mnaangalia TV. Yaani mimi singekuwa hizi ada zenu zinakulipia wewe na ndugu zako, mimi hapo nje ningekuwa nimepata magari 6. Mimi mwenyewe wewe usingekuwa baba yangu, wewe ungekuwa na magari 6. Kwa hiyo unategemea kuwa watoto ndio kisingizio cha umaskini wako wewe. Kuwa kwa nini wewe maskini? Kwa sababu na watoto. Sasa si bora usingezaa. Kwa nini ungezaa? In fact